Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mteja bado ndiye mfalme. Tunaangazia huduma kwa wateja barani Afrika na changamoto zake. Baadaye, rekodi nyingine kwa bajeti ya Nigeria itatimiza matakwa ya taifa hili lenye uchumi mkubwa Afrika. Kisha, licha ya misukosuko iliyokumba shirika la ndege la Ethiopia, bado laendelea kupata faida lukuki, tunakujuza. Masalamu popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Je, ushawahi kupokea huduma ambayo haikuridhisha ama haikukuridhisha kiasi cha kutafuta huduma hiyo katika shirika lingine? Na je, unafahamu ni nini kinachoendelea wiki hii? Sasa iwapo habari hauna, basi wiki hii ni ya kutoa shukrani kwa wateja duniani kote, iwe ni mteja wa kupokea huduma au wa kununua bidhaa. Mada ya mwaka huu ni kuhakikisha mteja anapokea huduma mrwa zaidi. Sasa utoaji wa huduma mbaya kwa wateja inagharimu hasara ya trilioni ya mapesa kwa makampuni au mashirika mbalimbali kote duniani. Sasa kulingana na utafiti uliofanywa na Accenture, inatoa huduma za ushauri, teknolojia na kutafuta huduma kwa niaba ya kampuni au watu. Inahoji kuwa kampuni zilizoko Afrika Kusini hupoteza dola bilioni 47 kila mwaka baada ya wateja kuhamia kampuni nyingine inayotoa huduma sawa na ya awali. Sasa wakati huduma zinapoboreshwa kulingana na McKinsey ni kuwa mapato ongezeka kati ya asilimia 4 na 8 zaidi ya washindani wao. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, huduma kwa wateja barani Afrika inaridhisha? Haya hapa maoni yao.
Kiukweli huduma kwa wateja au customer service kwa nchi za Afrika, yani kwa Tanzania nikizungumzia, hairidhishi, kwa sababu unaweza kaenda katika mashirika mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma na wewe hauna elimu au hujui namna gani wanatoa huduma zao, lakini unakuta wale wahudumu wako busy, yani unakuta unaenda pale kama wakuone kama wewe ni mteja.
Unaweza kwenda kwa duka unahitaji kitu, ukifika unaambiwa urudi baada ya nusu saa ama masaa 2. Ukienda hakuna, wanaweza kupatia hata siku 3, ukifika pia bado hakuna vile vile.
Kama mgeni nahitaji huduma muhimu ikiwemo usafiri, mahali pa kulala, sehemu ya chakula na vitu vingine kadha wa kadha pamoja na supermarket. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba huduma kwa wateja ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele sana. Sijajiona mimi mahali ambapo nilipewa huduma nzuri nikafurahia.
Na mkuweka katika mizani suala hili ni Lawrence Wamea ambaye ni mkuu wa mauzo na huduma kwa wateja katika kampuni ya Ajua, kutujuza mengi zaidi. Karibu katika Mitikasi Leo. Wakati wateja wanapokea huduma stahiki, ni nini hufanyika kwa kampuni ambayo inatoa huduma hizi?
Asante. Asante sana. Kwa kampuni zenye zinatoa huduma bora huwa zinashughulikia mambo kadhaa. Kati yazo ni ubora wa ile huduma unayopea wateja na pia zile kushughulikia hisia za mteja wakati anapopata hizo huduma ama bidhaa. Yeah.
Tunaona ujumbe unaotolewa kwa sasa ni kwamba mteja waweze kufurahikia huduma wanayopokea na wala sio bei ifikapo mwaka 2020. Kwa mtazamo wako, tufafanulie ni nini hasa inamaanisha mteja apokee huduma bora?
Kwa kweli kwa wakati huu ni vigumu sana kusema unaweza kwa samahani, ni rahisi kunakili bei na pia bidhaa. Kile chenye ni gumu ni ule ubora wa huduma wenye unapatia mteja. So ni vigumu sana kuwa na huduma yenye inafanana kabisa na biashara nyingine. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba biashara zenye zitakuwa na uongozi ni wanabiashara na biashara zenye zinashughulikia huduma na ubora wa hiyo huduma ya mteja. Yeah.
Unaweza tupatia vidokezi kwa wajasiriamali ambao wanatafuta kuhakikisha kwamba wanapatia huduma wateja wao?
Yeah.
Kwanza unapopeana huduma bora kuna faida tofauti tofauti. Cha kwanza ni kuwa wale wateja unaohudumia wataambia wenzao kuhusu huduma bora yenye unapeana. Kumaanisha wewe kama mwanabiashara unapata wateja wengi na biashara yako inaendelea. Cha pili, wale wateja wenye unapea huduma bora, wakati mara kwa mara kawaida kwa biashara huwa na makosa, unaweza kosea kitu moja ama kingine. Wale wateja wenye unapea huduma bora huwa rahisi sana kukusamehea kama biashara na kuendelea kufanya pia biashara na wewe. Yeah.
Shukran Lawrence. Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amewasilisha rekodi ya bajeti ya dola bilioni 34 ya mwaka 2020 kwa wanasheria. Hata hivyo, serikali hiyo imeendelea kutoa mipango ya matumizi lakini inashindwa kuyafadhili kutokana na uzalishaji wa mafuta wa kiwango kidogo na kutoweza kuongeza mauzo ya bidhaa zisizo za mafuta. Zimbabwe imeongeza ushuru wa umeme kwa asilimia 320 ili kuruhusu serikali kuongeza uzalishaji na kuboresha huduma hiyo. Viwanda, biashara na majumba ya kibinafsi nchini humo yameshuhudia kukatwa kwa nguvu za umeme hadi kwa masaa 18 kwa siku. Alafu hazina ya fedha ya kimataifa inakutana nchini Ufaransa kuchanga fedha ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi, malaria na kifua kikuu. Mwaka huu hazina hiyo inataka kuchangisha bilioni 14 ili kusaidia kupiga jeki juhudi za kutokomeza magonjwa hayo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye namna kampuni ya ndege ya Ethiopia inavyofanikiwa licha ya changamoto kadhaa. Tukisonga mbele ni kwamba ndege ya kampuni ya Ethiopian Airlines ililazimika kutua kwa dharura muda mfupi baada ya kupaa baada ya injini yake moja kushika moto siku ya Jumanne nchini Senegal. Ndege aina ya Boeing 767 ilibidi kutua kwa dharura. Hakuna abiria yeyote kati ya 90 waliokuwemo aliyepata jeraha lolote. Lakini kampuni hii inayokuwa zaidi Afrika imelazimika kusahau janga lake la mwezi Machi huku ikiendelea kupata faida kemkem. Kampuni hii imetaja faida ya dola milioni 260 katika mwaka wake wa kifedha wa mwaka 2019. Idadi ya abiria ilikuwa kwa asilimia 17 ikifikia rekodi ya watu milioni 12 kwa mwaka. Kampuni hii imepanga kununua ndege 20 aina ya Airbus A220 kuhudumia soko lililopo katika ukanda wake. Kwa sasa tunajumuika naye Gaspar Ngido ambaye ni meneja wa kukadiri ubora katika kampuni ya Precision Air mjini Dar es Salaam, Tanzania, atujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Gaspar, karibu katika Mitikasi Leo. Tunaona kampuni ya ndege Ethiopian Airlines imeweka swala la ajali nyuma na imenakili abiria wengi. Labda idadi hii ya abiria ina uhusiano wote ule na faida wanayotengeneza?
Ya, pamoja na faida pia huduma nzuri ambao wanatoa Ethiopia Airline ndio ambayo inawasaidia kupata zaidi abiria na kuweza kupanuka zaidi kibiashara.
Tunaona Ethiopian Airlines inaonekana kuendea aina ya Airbus A220 na kuacha hatua yao ya kununua ndege kubwa. Labda wazo kama hili linatokana na nini?
Wazo kama hili linatokana na soko, kwa sababu katika biashara ya ndege unachoangalia ni soko, unabeba watu wa namna gani na unaenda maeneo gani. Kwa ukiwa na ndege kubwa kuna maeneo mengi hutafika, tofauti na ndege ndogo ambazo wanaenda kuzichukua sasa.
Labda mtazamo huo wa kuchukua aina hizi za ndege unatokana na swali zima la ajali iliyotokea Machi?
Sidhani, nafikiri Ethiopia wanachoangalia zaidi ni soko, kwa waweze kwenda kwenye maeneo mengi zaidi, kwa sababu ukiwa na ndege kubwa maeneo yanaenda ni machache, tofauti na ukiwa na ndege ndogo.
Ni nini Ethiopia wanachokifanya zaidi kushinda makampuni mengine barani Afrika? Manake wao wanaendelea kunakili faida huku mashirika mengine yakinakili hasara. Mwelekeo ni upi?
Mwelekeo ni kuangalia aina ya masoko unayoendea, kwa sababu kama ukishafanya kazi kibiashara zaidi unaangalia ni soko liko wapi. Kama unavyoona sasa hivi wanaenda kwenye ndege ambazo ni za size ya kati, ambazo kwanza gharama yake inakuwa ni ndogo, kwa sababu unaenda maeneo mengi na kuweza kuunganisha abiria katika eneo kubwa la Afrika na dunia.
Shukran sana Gaspar Ngido kwa tathmini hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa Peru wamekamata shehena kubwa ya farasi wa baharini waliokaushwa ambao walivuliwa kinyume na sheria katika bahari ya Pacific na walikuwa njiani kuuzwa bara Asia. Wamekamata zaidi ya tani moja, ishara kuwa biashara haramu ya wanyama imekithiri duniani. Hii hapa taarifa iliyosomwa na Wazir Hamsin.
Wamekaushwa wakahifadhiwa na tayari kusafirishwa. Mbuzi bahari milioni 12 kutoka bahari ya Pacific na katika bandari kubwa na yenye shughuli nyingi zaidi nchini Peru ya Callao, ushahidi wa uhalifu wa kimazingira.
Se han hecho la intervención
Tumekamata maboksi 55 ya mbuzi bahari waliokaushwa yenye uzito wa zaidi ya kilo 1000. Uvuaji wa aina hii ya mbuzi bahari ni marufuku katika pwani yote ya Peru.
Shehena hii ya magendo ilipangwa kuuzwa nje ya nchi. Katika tiba ya kijadi nchini Uchina, mbuzi bahari anaaminika kutibu magonjwa ikiwemo ugumba na utasa, ukosefu wa nywele kichwani na pia pumu. Kwa kukadiria, thamani yake inaweza kuwa mamilioni ya madola katika soko lisilo rasmi. Wahifadhi mazingira wanasema biashara hii haramu inayochochewa na uhalifu ni moja ya tisho kubwa kwa wanyama kote Amerika ya Kusini na maeneo mengine. Mabaharia wanne, watatu raia wa Peru na mmoja wa Venezuela, wamekamatwa na polisi. Iwapo watapatikana na hatia, wanaweza kufungwa gerezani miaka 3 hadi 5. Wazir Khamsin, BBC.
Haya, mbuzi bahari, farasi baharini, utachagua lipi unataka. Iwapo ilikupita sasa, wanandoa wachanga na jamaa zao wengine watatu wamezama maji walipokuwa wanajaribu kupiga picha almaarufu kama selfie katika jimbo la Tamil Nadu kusini mwa India. Walifariki ni miongoni mwa watu sita waliokuwa wameshikana mikono karibu na bawa moja wakati mmoja alipoteleza na kutumbukia ndani. Alafu kisha maafisa wa polisi nchini Uganda wamefutilia mbali tamasha la mbunge wa Kyaddondo Mashariki Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine lililotarajiwa kufanyika leo mjini Kampala. Inadaiwa ukosefu wa mipango ya matibabu, udhibiti wa idadi ya watu na usalama ni baadhi ya masuala yaliyowashinikiza kufutilia mbali tamasha hilo. Alafu kampuni ya Safaricom nchini Kenya imebadili nembo ya huduma ya M-Pesa, yani ile, na kutumia jina la kwanza la mwanariadha Eliud Kipchoge ikiwa ni ishara ya kumuunga mkono katika rekodi mpya anayoendelea. Hapo ndipo natamatisha Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Mie ni Lynace Mwashighadi, tupatane